Linapokuja suala la kutoa, hapo ni moyo unaohusika, wala sio utajiri au kiasi gani una uwezo wa kusaidia wengine. Nope. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana zaidi ya unavyofikiria wa kusaidia wengine, lakini hawana moyo wa kutoa, hivyo hawasaidii watu wengine. Ila kwa Rick Ross, yeye ni tajiri wa moyo wa utoaji, lakini pia ni tajiri wa mali. So inamfanya awe full package. Huyu ni rapa na mfanyabiashara kutoka nchini Marekani. Anaitwa Rick Ross. Yeye ana moyo wa kusaidia sana jamii yake, kwani ameripotiwa kujitolea kwa kuichangia clinic moja ya Fayette kiasi cha dola za Kimarekani 30K, sawasawa na shilingi milioni 71 za Kitanzania ili kuiokoa isifungwe. Exactly. Kliniki hiyo ilianzishwa mwaka 2005 na huwa inatoa huduma za afya bila malipo kwa wakazi wa Fayette wenyewe, lakini pia ililazimika kuomba msaada wa kifedha takriban dola 50,000 za Kimarekani ili kuweza kuendelea kutoa huduma. Mpaka taarifa hizo zilipomfikia Ross, dola 19,000 pekee ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 45 kati ya shilingi milioni 120 zinazohitajika ndio zilikuwa zimechangiwa. So yeah, clinic kama hii ina maana kubwa sana kwangu. Hayo ni maneno ya Rick Ross. Anasema nilimpoteza baba yangu nikiwa na umri mdogo na nilihisi kwamba mojawapo ya sababu zilizomfanya afariki dunia mapema ni kutokuwa na huduma za afya za kutosha. So yeah, Rick Ross amefanya hiyo charity ya kuchangia hiyo clinic pesa hizo ili isifungiwe. So big shout to Ross na wote ambao wana support hizi huduma za kijamii, kwa sababu unaokoa watu wengi sana ambao wana uhitaji kuliko ukampe rafiki yako ambaye naye anacho, basi tu unataka umuonyeshe kwamba unamsupport. Ni bora umpe mtu ambaye ana uhitaji, kwa sababu trust me, atakuombea zaidi na zaidi, na maombi yake yanasikilizwa sana kwa sababu anaomba kutoka ndani ya moyo wake. Achana na washikaji wanaosema huna baya mwanangu, ukifa uozi. No, hao washikaji ni masnitch, kwa sababu wakimpata mtu mwingine ambao anawaspoil kama hivyo, naye wanamwambia hivyo hivyo. Lakini kwa watu wenye uhitaji, trust me, wanaomba mpaka wanalia. God bless you Ross na wote ambao wanasaidia jamii kwa ujumla. Au vipi bana? Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.